Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa sharra al-umur muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi nar. Amma ba'd, fa ya ayyuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa iyaya bitaqwa Allah azza wa jalla wa sam' wa ta'a wa in ta'amara alaykum 'abdun habashi fa innahu man ya'ish fasayara ikhtilafan kathira fa'alaykum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin min ba'di 'addu 'alayha bin nawajidh wa ba'd. Ndugu watazamaji, tuko tena katika kuzidi kukumbushana, kuelimishana kwa kadri Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyotujalia ufahamu wa somo hili la tauhid. Somo letu la tauhid, kama tulivyotangulia kusema, ni somo linalotufundisha kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada. Na tukajua nini maana ya ibada katika vipindi vyetu vilivyotangulia, ya kwamba ibada ni jina lenye kukusanya kila lile analolipenda Mwenyezi Mungu na kuliridhia miongoni mwa maneno na matendo ya dhahiri na ya siri. Kwa hiyo jumla haya yote tutakayo Muislamu anatakiwa kuyafanya kwa siku nzima ni matendo yanatakiwa yamo katika ibada, ni matendo yanatakiwa yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yawe yale ambayo yamefundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana ajitahidi Muislamu. Sina maana ya kwamba utakapokuwa unafanya biashara dukani kwako iwe ni bidhaa zile za dukani kwako ziwe ambazo alikuwa nazo wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio ufahamu huo. La, ni kuhakikisha kwamba biashara ni biashara, lakini ni halali au ni haram. Kwa hiyo ukikuta kuna vitu ambavyo ni haram katika biashara yako, huwezi ukafanya, kwa sababu itakuwa hata kama hizi madawa ya kulevya, mfano itakuwa mtu anauza madawa ya kulevya. Kwa hiyo ikiwa ni aina mpya mpya za kisasa, pengine zama za Mtume Muhammad ilikuwa hazipo dawa hizi, wewe ukiuza katika duka lako utakuwa utekeleze ibada, huna tauhid, kwa maana utakuwa unafanya jambo la haram. Kwa hiyo inabidi kuziondoa bidhaa hizi. Lakini leo dukani kwako unazo redio, unayo mafagio, unazo bakuli, unazo sahani za kisasa, unavyo viti vya kisasa unauza. Basi hivi vitu taban automatically utakuta ni kwamba ni vitu ni halali. Kwa hiyo uza katika biashara yako hizi. Kwa hiyo nikisema ya kwamba yawe matendo yako, biashara yako, maneno yako yawe ni yale ambayo yanamridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni katika vipimo vya kawaida tu. Kwa hiyo hata kama ni maneno yakiwa ni ya dhahiri au ni ya siri au ya dhahiri kama tunavyozungumza, ni kwamba uhakikishe neno hili nikilisema kumwambia mwenzangu, basi litamfurahisha au linamchukiza. Ikiwa ni lenye kumchukiza, moja kwa moja unakuta ni kwamba halipendi Mwenyezi Mungu wala haliridhii mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini likiwa ni neno ambalo limefundishwa na Allah na limefundishwa na mtume wake Muhammad, hata kama linamchukiza yule mtu, basi ni vizuri kumfikishia yule mtu, lakini tunasema ni katika usulubu mzuri wa dawa. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, somo letu la tauhidi ambalo tuko nalo na tunaendelea nalo tena kwa siku nyingine hii na kwa wakati kama huu, Allah alitujalia afya na kukutana tena, ni kwamba tumo katika kuangalia nini maana ya Muhammad Rasulullah, nini maana ya kalima ya tauhidi ya pili au kipande cha pili cha kalima hii ya tauhid baada ya la ilaha illa Allah. Kipande cha pili ni Muhammad Rasulullah, kwa maana Muhammad ni mjumbe wa Allah. Hapa tukaona aya mbalimbali ambazo zinatuhimiza sisi kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Miongoni mwazo ni ile ambayo tulisimama nayo katika kipindi chetu kilichopita, iliyokuwa ikisema fala wa rabbika, na apa kwa Mola wako, la yu'minuna, hawatakuwa wameamini, waumini wanajiita ni waumini, hawatakuwa wameamini kweli kweli, hatta yuhakimuka, mpaka kufanya wewe Muhammad ni hakimu, fima shajara bainahum, kwa yale waliogombana, yale walioikhtilafiana. Thumma la yajidu fi anfusihim harajan, kisha wasipate katika nafsi zao uzito wa yale maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimma qadaita, vile utakapokuwa umeamua wewe Muhammad, wayusallimu taslima, Na wasarende, yani wasijisalimishe katika maneno yako kwamba haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sisi tumeyakubali na tumeyatii. Hii ni sifa ya waumini. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itakapokuwa waumini au wanajiita ni waumini wakaletewa dalili wadhih, nyeupe, iko nzuri kabisa, haina khilafu katika swala ambalo wamehtilafiana, wasilikubali jambo hili, basi wanakuwa sio waumini, kwa sababu wamekataa amri ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika somo letu lililopita tukielezea maana ya aya hii au sababu ya kushuka kwa aya hii, kidogo tuliteleza kwa kumtaja sahaba mwingine kwamba alikuwa ni Khubayb, lakini ukweli ni kwamba si Khubayb. Tulikuwa tumeteleza katika kukosea, alikuwa akiitwa Julaybibu. Julaibib naye ni mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa ni kijana mpenzi wa karibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata siku anataka kuoa, ikabidi akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa amekwisha fahamishwa kuna binti mzuri wa kuweza kuolewa. Kwa hiyo akapendelea huyu kijana wake Julaibib aweze kumuoa. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaenda kumtafuta baba wa huyu binti. Katika njia ya kuweza kufikia huyo binti, ni vizuri mtu aanze kwa wazazi wake yule binti. Kwa hiyo Mtume alipokwenda kwa huyu mzazi wa huyu binti, akamweleza kwamba ninatarajia kijana wangu Julaibib amuoe binti yako. Yule mzazi akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mzazi wa kiume, kwamba ngoja nikashauriane na mke wangu. Yule bwana alipokwenda kwa mkewe kwenda kumshauri kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anataka kumposa binti yetu kwa Julaibib, yule mama binti akawa hakumpenda Julaibib. Akasema hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuona kijana mwingine wa kumposea binti yetu isipokuwa Julaibib? Yule mama kwa kusema maneno haya akawa anajadiliana na mumewe, kumbe yule binti mwenyewe anawasikia wazazi wake wakijadiliana juu yake yeye. Yule baba akawa anatoa maamuzi kabla hata yule binti hajamuuliza, akataka kutoka pale arudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amfahamishe kwamba sisi bwana hatukuridhika kwa Julaibibu kumuoa binti yetu. Wakati yule mzazi wa kiume anataka kutoka kwenda kumfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba hatujaridhika na kijana wako, yule binti akatokeza na kuwatokezea wazazi wake na kuwafahamisha, vipi, nimesikia habari zenu ya kwamba kuna kijana amechaguliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ameridhiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kuniposa mimi Julaibib, halafu ninyi mnamkatalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hakika hilo halifai, mimi nipo radhi kuolewa na huyo kijana. Basi wazazi wake kupata maneno haya tayari na wao yakalainisha nyoyo zao kwamba binti yetu amekuwa na imani nzuri ya kuridhika na maamuzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, japokuwa sisi wazazi wake tulikuwa tumekataa, basi na sisi hali kadhalika tumeridhia, ngoja tukamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndio akatoka baba wa kiume akaenda akamfahamisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba na sisi ya Rasulullah tumeridhia na binti yetu ameridhia kuolewa na Julaibib. Hii ni moja ya sababu ya kushuka kwa aya hii, kwamba hapa ilikuwa tayari ni Mtume amekwisha kufikia katika nyumba hii akiwataka wamuozeshe binti yao huyu. Vipi wao wanafikia kukataa? Kwa nini wakatae kuozeshwa na mtu ambaye Mtume sasa amemridhia? Kwa hiyo hapa walitaka kuingia katika makosa, kupungukiwa katika imani. Kwa hiyo hii ni maana khas, lakini maana aya ni am, kama ambavyo wanachuoni wa tafsiri wanavyosema al-ibra biumumi lafdhi la bi khususi sabab. Kwa maana ibra aya za Qur'ani ni kwa watu wote, kama itakuwa haina maana ya khas, kwa maana labda ya kupwekesha hukumu fulani, lakini itakapokuwa ni katika mafundisho ya jumla jumla kama hii aya tunayoishi nayo, ni kwamba aya hii hali kadhalika inatuhusu mimi na leo, mimi na wewe ndugu yangu katika imani. Kwa hiyo inatakiwa tukiamriwa jambo, ikiwa tumehtilafiana katika jambo fulani, turejeshe maamuzi hayo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndipo tutakapopata faida au tutakapokuwa kweli sisi tumeingia katika imani sahihi. Ndugu zangu katika imani, kuna vitu ambavyo pengine vinazushwa katika dini hii. Mfano, hivi sasa Waislamu wanazusha sherehe za mwaka mpya wa Kiislamu. Mwaka mpya wa Kiislamu. Jambo hili linaanza kuingizwa taratibu taratibu, na pengine limeshaingia baadhi ya maeneo kwa ukubwa.
Watu wanataka watu washerehekee kama ilivyo miaka mingine hii ya Kinasara. Tunawaona manasara wanapoingia mwaka wao huu mpya, ikiwa ni kutoka 2014 kwa 13 kuja 14 au yoyote itakavyokuwa, basi huwa wanatoka saa 6 za usiku, wanachoma matairi ya magari, wanapiga fataki, wanapiga makelele kiasi ambacho watu inakuwa ni vurugu. Lakini wao kwa madai yao ni kwamba wanajulisha kuingia kwa mwaka mpya mwingine wa kwao wao. Sasa kwa baadhi ya dhana ya Waislamu, kwa kutokuwa na tauhidi, somo hili ni muhimu kabisa. Kwa kutokuwa na tauhidi, wanadhani na wao hali kadhalika, ili mwaka wao wa Kiislamu unapobadilika kama hivi tulivyotoka mwaka 1435 kuingia 1436, walitaka basi na sisi hali kadhalika tufanye namna hii. Kwa hiyo wamekuwa wakiandaa maandamano, labda mikongamano, nini, kwamba kuwajulisha watu mwaka mpya wa Kiislamu umeingia. Ukweli ya kwamba ni kwamba hili si katika jambo ambalo limesuniwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala masahaba zake, kwamba unapoingia mwaka wa Kiislamu watu wanatakiwa washerekee, wamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuingia mwaka mpya. Ni kwamba inatakikana kwa Muislamu si kusubiri mwaka mzima umemalizika ndio aanze kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwamba nakushukuru Mwenyezi Mungu umenijalia mimi nimemaliza ati mwaka mzima, nimeingia mwaka mpya. Hapa haijatosha. Hapa ni dhulma ya nafsi yako, unaidhulumu nafsi yako. Ilipatikana kwa wewe ndugu yangu Muislamu, kama na ambavyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anafundisha, ni kwamba sisi tunatakiwa siku ikianza tangu asubuhi unatakiwa uombe dua, uridhike, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuingiwa na siku nyingine. Useme dua mashuhuri aliyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, mfano alhamdulillahi alladhi radda ruhi wa afani fi jasadi wa adhina li bidhikri. Dua hii ni ambayo mtu akiamka asubuhi anatakiwa aiseme. Na nyingine kwa mfano inahitaji kwa wakati tu wa alfajiri, na si siku, si asubuhi tu peke yake ukasubiri tena na kesho asubuhi ndio uombe dua hii, la, bali vile vile kuna dua nyingine ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha tuiseme wakati wa asubuhi. Unasema asbahna wa asbaha almulku lillah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Asbahna asbahna almulku lillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma in as'aluka khayra ma fi hadha al-yawm wa khayra ma ba'da wa a'udhu bika min sharri hadha al-yawm wa sharri ma ba'da. Kwamba unamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuamka tena usiku huu wa leo. Kwa hiyo nakuomba Mwenyezi Mungu unijalie kheri za mchana huu na mchana wa baadaye utakaofuata baadaye, na nanilinde na shari za mchana huu na shari za mchana wa baadaye. Hii ni kwa wakati wa asubuhi. Na hali kadhalika Mtume akasema ikifika jioni useme amsaina wa amsa almulku lillah la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Allahumma inni as'aluka khaira ma fi hadhihi al-layla wa khaira ma ba'daha wa a'udhu bika min sharri hadhihi al-layla wa sharri ma ba'daha. Kwamba ewe Mwenyezi Mungu nakuomba unijalie khairi za usiku huu na usiku wa baadaye, na nakuomba unijalie khairi za usiku huu na usiku wa baadaye, na nakuomba unilinde na shari za usiku huu na shari za usiku unakuja baadaye. Kwa hiyo utaona hapa haitarajii kwamba Muislamu siku nzima ipite hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ni wakati wote, nyakati zote inatakikana kwa Muislamu kila siku, kila siku amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba yeye amemaliza siku salama, amemaliza mwezi salama, amemaliza mwaka salama ikifika. Kwa hiyo itakuwa Muislamu huyu ameingia katika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nyakati zote. Sababu kuna vitu vingine tunatengenezewa sisi, inakuwa ni kwamba tunavifanya hali ya kuwa ni kimakosa. Kwa hiyo inatakikana sisi tuvitekeleze kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapo tutakuwa tumemfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tupate mapumziko kidogo, na kisha baada ya hapo tutaendelea tena inshallah.